Alikiba oye!
Yeah.
Money boo!
This is my first time in Canada.
Pesa zako zikupeleke popote.
You could have just like take pictures with your fans. We love you. Like, why would you disappoint us like that, bro?
Atakuja kufanya nini yule? Kila siku anajisikia this wasn't the first time. Same shit last time he came here. Who is trying to be? Chris Brown or something? I think he is, bro.
Alikiba was the best.
Habari nzuri utapata, oh, utapata, ila tu cha kwanza.
Eyo, karibuni, habari zenu. Mimi naitwa Nuru na leo niko na
Shebi kama kazi
rafiki yangu hapa anaitwa
Maureen, obviously.
Kawaida DJ Ramso in the building.
All day. Tupige story, Nuru.
Nyie ndo mniambie.
Ah. Wewe si ndo umetufuata, unataka nini kujua?
Yeah, well, nimekufuatia kwa sababu ile juzi ilikuwa kuna matatizo fulani na yani kama sijafahamu ilivyotokea. Kwa sababu mie nafanya YouTube channel. Ushafahamu? Kwa hiyo kama if anything kunatokea chochote lazima natia kwenye channel yangu, si ndio?
Yako, yeah.
Sio kama yani kwa sababu oh kulikuwa kuna msanii fulani au kwa sababu nafanya mambo ya kupika, nafanya mambo yangu ya watoto wangu, marafiki zangu, yani kila kitu.
Nimeangalia channel yako ya.
Yeah. So ile juzi nimesikia Diamond amekuja hapa kwa sababu nyinyi ndio mmemleta, au sio?
Yep.
Okay. Na nyinyi pia ndio mmemleta Alikiba.
Yep. Very much.
Toronto, this is Alikiba.
Wewe kama wewe mwana diaspora wa wapi bwana? Wa Tanzania.
Wa Tanzania, yes.
Eh, wewe wapi? Wa Kenya.
Mimi mwenyewe pia Tanzania.
Ah.
Zanzibar jamani, msinini.
Wazanzibari gani?
Yeah, so anyways, so Diamond alipokuja nimesikia oh Diamond yuko hakuna matata.
Karibu.
So nimekuja hapa mimi na rafiki yangu, yeye mwenyewe pia hajawahi kumuona, au sio? Kaambia yeye twende tukamsalimie. Tunakuja watu wenyewe yani sio ile wengi wa kusema kumejaa watu na nini. So tumesikia kuna ile meet and greet kama ile unakuja unamsalimia, unapiga naye picha. Of course sisi tunampenda Diamond, tunapenda nyimbo zake zote. Yani tunamsupport kwa sababu gani? First of all, hapa tunapokaa sio nchi yetu, nchi ya wazungu. Kwa hiyo tukisikia mtu kutoka kwenye country yetu, yani kutoka Tanzania, of course tunakuwa tunafurahia, au sio?
Sasa wewe unafikiri Diamond anajua hilo?
Ah, come on. Lazima yeye ni businessman. Lazima hiyo ni common sense. Lazima ajue.
Ah, sasa tuende straight to the point. Swali lako ni lipi?
So my point is nimehuzunika kwa sababu mwanzo alivyosikia amekuja nyinyi mmenichukua airport, au sio?
Yeah.
Kwa sababu ile nifanye my vlog pia na pia nimetaka ni mu interview.
Yeah.
Nimem interview mimi mwenyewe I was happy kwa sababu nimetaka kumuona ile kujua, you know.
Lakini si interview.
Yes, I did.
Yeah.
Hivyo hata nilivyo interview nimemwona kama kidogo yuko kama yes.
Yeah, soon mood.
Yaani kama vile anataka lakini hataki, maringo fulani.
Anaring, yeah, kama kidogo. So I was like okay, labda kachoka, like long
Kasafiri masaa mengi.
Yeah.
distance, labda ile ndege ilikuwa long.
Plus the weather too, it's a little bit cold, exactly.
That's what I'm saying, yeah. So nikamwambia okay, whatever, labda next time atakuwa kidogo yuko chill.
Okay.
Kesho yake tunakuja hapo kumeet na nini, nasikia kawasalimia watu wawili watatu, hajataka tena kuona watu. Like mi kidogo nimeona vibaya.
Ni kweli, lakini mimi nafikiria kitu kimoja.
Yeah.
Huenda wasanii hawajui mikataba ambayo wamesaini. Kwa sababu Salamu hakuja.
Okay.
Kwa mfano Salamu ingekuja, Salamu ni meneja wake Diamond. Kwa mfano Salamu ingekuja, Salamu angemwambia kwamba sikiliza, katika mkataba wako umesaini meet and greet, umesaini kuperform na umesaini after party. Yaani kama baada ya show tungetaka awe na after party, Diamond alikuwa analazimika kwenda kuperform after party.
Yeah.
Yeah.
So kuperform tena inakuwa kuhang na watu.
Kuhenga na watu yani.
Ndio.
Unajua eh? Kwa hiyo yani hiyo ilikuwa part of the contract. Lakini labda hakujua kwa sababu wamekuja wasanii wengi, si ndio mwenyewe?
I mean, no, I understand. Sorry to cut you off.
Lakini
It's understandable, lakini hata wewe mwenyewe msanii mkubwa, unajua watu wanataka kukuona, kupiga picha, wakwambie they love you.
yeah.
Wewe mwenyewe mental, wewe mwenyewe ungejua tu kama you know what?
Ndio ndio nilikuwa nataka kusema kwamba kwa sababu inakuwa common sense, like yani hata kama umeletwa hapa, umetoka hapa,
Yeah. Yeah. Sio lazima promoter wako akwambie or whoever.
Lakini
umetoka yani umetoka nyumbani, umekuja kukutana na watu wa nyumbani kwa nchi ya nje, sorry, another country, sio?
If yeah.
Sasa umekuja hapa, yani unatakiwa uwe na common sense fulani kwamba yani niko sehemu ya kigeni, kuna Watanzania hapa, natakiwa wananipenda, natakiwa niwe na I show the love.
Wananipenda na mie.
So unapita, so unaenda jukwaa, sasa I love my fans, I love my fans, afu ikifika saa ya ku connect
Exactly. Wanakusalimia wakuha.
To interact with you inakuwa ni tabu.
unakuwa tena out, sio?
Yeah.
Okay.
Labda unajua wiki hii Hamisa alikuwa amerelease picha ya boyfriend wake mpya.
Labda
Ndio.
Unafikiri labda haijakuwa labda shinikizo imemchangia nini?
I don't know, man.
Unajua hiyo ni kama ni same, ni personal life, sawa?
Hiyo ni personal life. Hiyo ni kwa personal life.
Yeah.
Kwa sababu hii hao wanachoongelea hii is about business, right?
Exactly.
Ila mitandao imemsakama jamani, muoneni huruma.
Na kumsakama amemsakama, lakini hizo ni stress zake mwenyewe kwamba hiyo ni behind the business, right?
No, that happens. Yeah, like this is your business.
Sisi watu wamelipa VIP, wanacholalamika hawa, watu wamelipa VIP na pesa ya VIP si pesa ndogo. Na sio kwamba watu wanatoa sio kama wana pesa nyingi ama vipi, au sivyo bwana, eh? Watu wanatoa kutoka na vile watu wanakupenda, mapenzi yao na wanasupport Mtanzania mwenzao ili kusudi watu waweze kusogea pale walipo.
Yeah, si wenyewe tuna pesa tunatoa kutoa.
Ila
Bila fans there's no Diamond.
so ngoja,
Ndio
Yeah.
wewe umekuwepo mpaka pale amefikia,
bado
Yeah.
umeenda umeingia ndani, umeangalia personality yake, unafikiri kweli ni mtu wa kuinteract na watu yule?
Diamond Platnumz yeye ana life yake tofauti na Alikiba ana lifestyle yake tofauti.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo labda watu tunaweza kusema kwamba okay, ile life ya Diamond jinsi ilivyo, wakajaribu kucompare na Alikiba, kwa sababu Alikiba alikuja wapi Quincy pale hakuna matata na akapiga picha, hakuhitaji bouncer, hakuhitaji security, hakuhitaji sijui kuwekea wigo.
Yeah. Yeah. Alikuwa yani anajiingiza na watu,
anapiga picha na watu.
Alikiba alipiga na picha na kila mtu.
ana heshima, yani anajionyesha
Ya.
Alikiba alitoka hapa alikwenda mpaka nje, yeye akapiga
kabisa kama
Nakumbuka kuna mtoto alikuja underage, akaja akataka kupiga naye picha, akatoka nje akaenda
na mtoto, alikuja. Yeah. Akatoka nje akapiga
sasa ndio
akapiga naye picha akarudi ndani.
picha akarudi ndani.
hivyo, si tunategemea na yeye pia Diamond angefanya kama hivyo, you understand?
Yeah.
Yeah.
Ndio the watu wawili tofauti, huwezi kucompare mimi na wewe kama hivyo, unafahamu, lakini at the same time wewe pia msanii tunakupenda na kama yeye, so it's like na wewe pia una interact na fans zako.
Ngoja niseme na Diamond. Diamond, sikia mdogo wangu. Umetoka Tandale wewe. Kule Uswahilini watu wanajichanganya. Hii kitu gani kimekukuta ndugu yangu eh? Watu ndio wanataka kujua eh?
Si tunakupenda, tunapenda nyimbo zako.
Ndio.
Kitu gani kimekukuta?
Kama mtu ana like hating or anything like
Hem, tupate break kwanza afu tutarudi.
Yeah.
This is DJ Ramso aka DJ Millionaire. Yo bwana, ili show litakuwa la kibabe sana, yani kizazi, yani bwana, wauni watu wabaya sana, usituchezee chezee yani eh. TZ Entertainment na kuangushia bonge la party December 8, sio inaitwa Tanzanite. Hakikisha sio kukosa, sio.
Mchezo si uchezee baba.
so Shaban niambie.
Unaona bwana?
Najua unamtetea Diamond lakini tunasema mambo ya ukweli.
Yeah.
Mimi naelewa na unajua nini? Labda kuna vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea vijui, lakini nimekuelewa kitu kimoja ambacho umesema kuna personality. Alikiba alivyokuwa amekaa hapa.
Yeah, si tumemmeet Alikiba. Katualika mpaka kwenye sehemu ya ilikuwa Eid lunch, tumekuja na marafiki zetu.
Yeah.
Yaani amejichanganya, hujamuona ana bouncer,
Yeah.
Mtu anamfuatafuata, yani yuko eti na
hujamuona kama mtu yani kama mtu wa kawaida tu. Mtu akija kutoka nje amjui kama huyu msanii wala nini.
Nakumbuka tulienda kwenye shisha pale.
Yeah.
Watu tulikuwa tunacheza karata. Watu wakamshusha chini.
Yeah.
Zilivyoisha game pale wakamshusha, bwana njoo tupige picha, kaenda akapiga nao picha, kaongea nao karudi that's no.
Yeah.
Lakini
Na nikate kauli yako kuhusu huyo huyo Diamond hapa. Kuna mtoto alikuja hapa, alisneak kuingia kwenye club kwa ajili ya kuja kupiga picha na Diamond
For the love.
yeah, kuonyesha kwamba anampenda
for the love kwa ajili ya Diamond.
Maskini.
sana huyu msanii.
Diamond, mashabiki zako wanakupenda na wewe nadhani sijui kama unachukulia advantage ile love wanavyokuonyesha, unaona kama wewe kwamba there is nobody like you, lakini trust me kwamba watu wanavyokuonyesha love, try to show them
Ehe.
Unatakiwa
love too.
Na wewe yeah.
urespond, urespond, sio?
Urespond.
So unasema, so unaenda, so kama vile nilivyosema, so unapita umepiga, yani yuko concert zako zingine, unasema oh, nimepanda jukwani, I love my fans, I love my fans.
Huo ni binadamu tu.
Lakini ikifika saa ya kuwa na interact na fans wako sasa wako mbele yako, hata kama sio kila mtu, at least yule ambaye yuko hapo mbele yako.
Yeah. Na fans wako wako mbele yako. Yeah.
Na una interact, mambo vipi, kama ni picha tu.
Yeah.
Yeah.
Picha inachukua dakika ngapi? Sekunde ngapi?
Ndio hivyo.
Hata sekunda ichukue picha.
Na
Hata kama umuongei.
Na hapa na siku hakuna matata, alikuwa watu sio chini ya watu 20.
alikuwa ya, na nataka niwakumbushe kitu, miaka mitatu ilikuja alikuja hapa kuperform.
Yeah. Yeah.
Ehe, Kusikia.
Yuko Yuko mtu mmoja alinipigia leo.
Yeah.
Yuko watu wakinipigia mimi ni kunilaumu. Ni mmeleta msanii, si nini na nini, anatuzingua, akaja hapo baadaye tupige naye picha, naambia wewe jamani huyo ndo Diamond mwenyewe.
Yeah.
Kwani mimi mpaka nimwambie apige na wewe picha, si yeye mwenyewe
Sio vizuri
Hapana,
aamue.
lakini sio vizuri ya.
yani ni common sense, sio? Sababu wewe kama msanii
Alikuja nasikia alipata watu 150 au vipi?
Yeah.
Hata kama mabouncer wanasema no kwa sababu ile ni kazi yao.
Yeah.
We mwenyewe msanii madamu, wewe unasema ah, achana naye.
unatakiwa ukubali. Unatakiwa ukubali, unatoa.
Unaambia no no no, mwache mwache, mlete mlete mlete.
Lete lete lete. Yeah. Ndio inavyotakiwa hivyo.
Kwa hiyo yule mtu akiona vile akama mlete mlete, anajisikia faraja, sema ah,
Ehe,
Diamond
yani fans wake
anajisikia raha.
kaniita.
kaniita Diamond kaniinua.
Of
Eh,
Sasa that's how you got love from people.
course.
Ngoja nikwambie kitu, kama hii alivyokuja hii Ijumaa amekuja kuperform.
Yeah.
Sasa mi kusema kweli, yani nasikizaga mziki wake, lakini sio kwamba eti nafuatilia kivile. Lakini sababu amekuja hapa na ni Mtanzania, kusema ngoja niende kwenye concert yake, sio?
Yeah. Of
Kwenye concert yake,
So na support Tanzanians, no?
course, yeah.
We support each other.
Yeah.
yeah.
Sasa ile akati pale alikuwa amekaa kwenye gari anasubiria kwenda mahali. Sasa watu kama vijana wawili hivi wametokea, kasi obviously ni fans, sio hata wa Tanzania, hao ni wa Kenya na mwingine Msomali, wamekuja pale kwa sababu ni sound check nini wanafanya, lakini yuko tu kwenye gari.
Yeah. Kwenye gari.
Akamwambia, wakasemaje, Diamond yuko wapi? Wakasema yuko hapo kwenye gari.
Yeah.
Hana haraka yoyote, sio kwamba wanaondoka, driver yuko kule, wanafanya mambo mengine, waondoke.
Yeah.
Pap, wakasema kuja tu tumuombe tupige picha.
Yeah.
Hamna mtu nje.
Na ni kweli kwenye sound check atakuwepo nani?
Hamna mtu nje. Hamna mtu.
Yeah.
Yeah, hamna mtu, yeah.
It's very quiet. Ni kwamba tu watu wawili wamekuja tu kuomba picha. Kamgongea kwenye kioo kabisa. Kakataa.
Haya.
Mimi nilikuwa sijakereka, yaani na sikujua kilichotokea kwenye pale Hakuna Matata kwamba alikuwa amekataa picha pale. Mimi nilikuwa sikujua kwamba hicho kilitokea.
Yeah.
Lakini kuona tu kitendo amefanya, yaani mtu amekuja mbele yako, macho kwa macho amekugongea.
Mbele yako macho
Naomba kupiga picha, unakataa.
unakataa.
Alafu tena kesho yake, alafu siku hiyo hiyo tena unaingia kwenye concert.
concept.
I love my fans, I love you so much.
No.
Yeah, unafiki.
Unafiki au vipi huo?
What kind of love is that?
Sio
Shebi,
You
vizuri, man.
Yeah.
gotta show your love, right?
Shebi nakwambia nani alikuwepo hapa? Sauti Sol walikuja hapa kwa Quincy hapa kuna Matata.
Sauti Sol amekuja, Shiba amekuja hapa, Shiba kutoka Uganda.
Shiba alikuja hapa na Sauti Sol walikula ugali na nyama choma hapa
Tena walikuwa everywhere, man.
No way.
vibaya mno.
Yeah, everywhere.
Umeona bwana? Wamekuja hapa management ya nani hapa, management ya nani ya Alikiba na nani yule Aiden alikuwepo hapa na nani Chui wote tumehang nao.
Yeah, true, true.
Yani fresh, yani watu wanakuja wanapiga picha.
Yeah, shout out to Quincy, man.
Yeah, Quincy man, you're the best man. Lakini alivyokuja yeye ndo katibua kila kitu sasa.
Alafu
Alafu akumbuke kwamba kweli binadamu sisi kweli mfadhili punda, umeona bwana, kuliko kumfadhili nani.
mwanangu Kiswahili kisizidi.
I'm confused.
Yeah.
Unajua
Wait, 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 wait. Uh-huh.
umeona bwana, bora ufuge mbuzi unaambiwa utakula nyama.
Eh,
Umeona bwana?
eh.
Show iliyopita miaka 3 iliyopita akujaza ukumbi, alipata watu
Alipata watu 150
Nimesikia.
150 tu.
tena less than that.
Yeah.
Na
Na promoter wake yule hakuenda hata kumrudisha nani airport, hakumpeleka hata airport tena.
Haya.
panda,
Mpaka Jeff Msange kaenda akampeleka, shout out to Jeff Msange, akampeleka nani airport.
shout out to you, bro.
Alafu umekuja sasa hivi unafanya unaleta nyodo, unaleta malingo. Ah, babu, it's not fair man.
Sio vizuri bwana. No, it's
It's not.
Let us be realistic.
not nice. Yeah.
Kwamba
Ulinipa mfano mmoja.
Kwa sababu watu wanakusupport.
yeah.
Ulinipa mfano mmoja.
Yeah.
Hii yani sio mara yake ya kwanza kutokea hapa. Tunatokea sehemu nyingine.
Yeah, nasikia hata nilivyoweka mimi kwenye YouTube channel yangu kuhusu watu wana complain, mtu mmoja akasema yeye akafanya hivi hivi pia London.
Yeah.
Watu sijui walimuona kwenye train wanataka kwenda kumsalimia, akamwambia bouncer no no no. Kwa hiyo watu wenyewe wawili na huko yuko kwenye train na bouncer akakaa.
Ah, alikuwa tena na bouncer huko kwenye train. Huko London.
Sasa watu wamemuona wanataka ni wanaume wawili wanataka kwenda kumsalimia, akasema no. Like why?
Sasa ni kwamba kila mtu anamjua huko London ama
Yaani
No, of course Waafrika ni wako wengi,
wanahitaji mabouncer wengine?
Yeah.
so yeah, bouncer si ndo anajionyesha kama yeye ndio
Ndio, lakini yani hata kama Afrika.
Kwamba yeye kwamba
superstar. Like come on man.
No, let me say,
ila ni superstar. Nafikiri mafansi wake hawatatuelewa kama akitoa video leo baada ya siku 2 na kuwa na viewer milioni 2 ni superstar, tusikatae.
yeah. Yeah. Yeah.
of course. No, ah, ndo hivyo.
Hatujasema sio superstar, lakini anaichukua too much in his head.
Ila London anaweza akawa sio superstar.
Let me say something.
Me yeah.
Let me say something.
Yeah.
Kwamba unajua I have no problem with him, yani kwamba kumchukia wala nini.
Of
Yeah.
Kwamba tu vitendo ambavyo anafanya na haviendani na jinsi vinavyotakiwa.
course.
Kama unasema I do this for my fans.
Yeah.
Then when it comes to yani kuungana na fans wako unakwenda unafanya vingine, haileti maana.
Alafu unaonyesha mengine. Yeah.
So hatumchukii mziki, anapiga mziki poa, yani kila kitu anafanya.
Yeah. Ana mashabiki.
Ana mashabiki, kila mtu anakupenda.
Alafu on top of that,
Eh.
Na jinsi kila mtu anavyokupenda, unataka yani Show that love to pia, yani you respond, you know.
Back, yeah.
Yeah, kwa sababu hii sisi tunazungumzia hii ili kusudi isije kajitokeza sehemu nyingine tena, kwa sababu imekuwa
You can't, yeah. Ndio.
Yeah.
kama mchezo
Ila
Si
sasa hivi.
akomi
tunajali.
Eh?
Diamond
Si ndio
Na on top of
akomi.
maana kaimba nyimbo yake Sikomi.
that,
Diamond akomi, unajua kwa nini?
akomi kweli.
Nakumbuka walilaumu sana Ulaya. Ile show ya hapa alikuwa kashaharibu huko Ulaya, mara akaingia kwenye show saa 7, unaona akapiga dakika 45 akaondoka.
Yeah. Mhm.
Hata hapa yenyewe nasikia aliingia akapiga kama nyimbo tano tu afu akaondoka.
Yeah. Yeah.
Na yuko mtoto mmoja yuko hapa, mtoto wa Chief Kiumbe yupo hapa.
Yeah.
Yeye alinipigia leo akaniambia mimi show yake ya kwanza nilikwenda nikalipa dola 50.
Mm.
Imagine unaenda mi wanaenda concert nyingi za watu wa Ulaya wapi, mi that's one of the things I love.
Mm. Yeah.
Yeah.
Sasa nikienda kwenye concert ya Drake nalipa dola hiyo 50,
Mm.
Of course, yeah.
60, unaona eh?
Yeah.
Na napata na surprise.
Yeah.
Snoop Dogg anaingia mara napata na surprise, unaona bwana.
Eh, umeona bwana? Surprise kibao yani, eh?
Na shangaa shangaa siku ile karibuni Young Man wote walikuwepo nilipoenda kumwangalia Drake kwa sababu no, ilikuwa show ya Chris Brown, Drake akaingia na ni Nicki Minaj akaingia, yani karibuni Young Man wote wako hapo,
Mhm. Yeah. Mm.
You see?
Tyga
Yeah.
What?
akaingia,
Yeah.
Yeah.
unaona, so you got those surprise na una enjoy na umelipa dola hizi 50.
Wanna enjoy, yeah.
Kwa hiyo yule mtoto aliniambia, bwana, mimi nimelipa dola 50, afu akaingia akaimba nyimbo kama nne ya tano hivi akamaliza akashuka ukumbi, kwa sababu ulikuwa unafungwa pia.
$50. Mhm.
Anyway, this time tukajitahidi, walikuwa wanampeleka paparazi, muulize ndugu yangu, tukaambia funga paparazi kwanza, halina AC hilo hilo, alafu Alikiba ameimbia sehemu kubwa, itakuwa
Ah, kwa pasi kwa funga farasi. Yeah, ilo hall. Yeah.
Yeah.
dharau,
Yeah.
Yeah.
unaona.
Na huyu ni Mtanzania mwenzetu.
Mtanzania mwenzetu tukampigania,
Yeah.
Haiwezekani ikawa hivyo.
tukaambia mtoe paparazi, tafuta, tukatafuta Phoenix likawa limefungwa, tukatafuta pale pakawa okay, unaona eh?
Yeah. Yeah. Mhm.
Yeah.
Tukampeleka pale, ile sehemu is okay, sio
Yeah.
It's nice. Yeah, it's very nice.
kama alipoperform Alikiba, manake Alikiba ameperform one of the
Hapana.
Same, yeah.
best in Canada,
Yeah.
Ndio best in Canada.
so Toronto, Canada nzima, one of the best venue.
In Canada nzima. Yeah, kwa sababu hata nani hawa nani wasanii ambao wa Marekani wakija saa nyingine
What?
Pia wana perform hapo, yeah.
wanakuja na kuja kuperform pale kwenye Rebel.
Yeah,
Yeah.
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 unaona bwana.
Yeah.
Kama I think hata this hii wiki iliyopita kama The Weeknd alienda hapo, alikuwa ameperform hapo.
Sasa The Weeknd alikuwa pale ya.
Yeah, watu wengi wanaenda pale, yeah.
Yeah.
Kwa sababu ni
Ah, ile ni venue kubwa.
Venue kubwa.
Exactly.
kubwa sana, yeah.
Mhm.
Sasa nikaona lakini hatuwezi ku afford pale, tumpeleke pale, unaona bwana.
Mm. Yeah. Mm.
Anyway, ikafanyika cha kufanyika na show imekwenda vizuri. Appreciate wale watu wamekuja kukusupport. Unaona
Yeah.
Of course, tunamsupport, sema mwenyewe tunajaribia
ni kitu cha bure yani ambacho yeah.
Yeah.
jina lake.
Yeah.
Na I don't think kama anajali. You understand? And that's the wrong thing.
Yeah, you're supposed to care.
Kwa sababu, yeah, you're supposed to care.
Yani
Yeah.
But yeah, yeah.
but mimi bado narudi tu pale pale. Yani vitendo unavyofanya utakuwa hiyo common sense.
Pengine kwa vile anajiona, oh, sasa hivi I'm already like niko tajiri, kwa hiyo mimi sijali.
Nah. Hata kama
Like no, it's wrong.
Na unajua kulikuwa kuna mtu anaitwa Mr Nice, eh?
doesn't matter.
Mm-hmm.
Alikuwa anajaza uwanja.
Yeah.
Mhm.
Unaona, nakumbuka 2006 nilikuwa Msumbiji.
Yeah.
Nimemwomba mtu nirekodie nyimbo za Msumbiji, akanirekodia nyimbo nane za Mr Nice.
Mr. Nice. Sasa kajiuliza mbona
Unaona, naambia huyu jamani, ambia hamna, huyu anatoka Pemba Mozambiki, naambia jile huyu Mtanzania. Unaona, that's how it is, lakini where is he now?
Mr. Nice kafulia sasa hivi, lakini sema ndo sasa hivi ameenda kuishi Uganda, nafikiri
I never heard of him.
Yeah, iko sasa hivi watu wanamfagilia kweli.
ndo namshangilia, namfagilia sasa hivi
Kwa sababu wanaona
Yeah, and I let, yeah, exactly.
ana bring energy back. Yeah.
yeah, alafu wako watu kina Kanda Bongomani walikuwa wamevuma Afrika, kina Brenda Fassie ambaye marehemu saizi, hao wote walikuwa wanafanya vizuri kwenye mziki.
Hivi ipo
Sasa mi ngoja kuchekesheni, mi mvoeka hiyo vlog yangu kuhusu hiyo Diamond ananini anavyo treat watu. Watu wana make private accounts, wanatukana kwenye Instagram.
yeah.
Wewe sijui nini, all kind of, yani sitaki kusema majina, but anyways wanatukana majina mabaya mabaya.
Mhm.
Oh, Alikiba amekutuma sijui. Sasa mi vipi Alikiba amenituma? Mi I'm speaking the truth.
Yeah. Niliingia kwa Mange.
Kama Alikiba mwenyewe angekuja hapa angefanya hivyo, na yeye pia tungemwambia the truth.
Yeah,
Ah, tuna mchana.
You understand? Yeah.
niliingia kwenye page ya Mange.
Yeah, yote tuna mchana sie.
Nilipoingia kwenye page ya Mange nikaona kwamba watu wanasema kwani wale mashabiki wa Alikiba.
Yeah.
Nikasema no, this is not fair man.
Hawana, kwa sababu brain yao iko like this.
Yeah man, nikaona this is not fair.
Hawako ile open mind kuangalia
Unajua.
Nikasema wale watu wanalalamika,
the
No.
hold on, let me finish. Wale watu wanaolalamika, wale wana VIP tickets.
Yeah.
Unaona wamekwenda kumsupport.
Yeah.
Tiketi za VIP ziko za 80 mpaka 100. Mtu katoa dola 100, kiwanja Kionda Morogoro hiyo.
Yeah.
Au vipi bwana?
Yeah, of course.
Eh?
Kweli.
Sasa leo kesho na kesho kutwa unamwambia mtu
Yeah.
Yeah.
kwamba dola 80 yake alafu
Eti hauwezi kupiga picha,
Huwezi
huwezi kupiga nao picha.
hauwezi kumsalimia.
kupiga naye picha. Kwani wewe nani Kabus?
Huwezi no man, that's not
Yeah.
Please.
fair. Yo.
Unajua, alafu kisha Watanzania wengi unajua wanachukulia kila kitu ni masuala ya utimu.
Beef nini?
Umeelewa eh?
Ehe.
Si hatuna timu wazee.
It's not about team. Sisi tunachotaka kwamba wale wasanii wetu nao wafikie stage fulani.
Tumemleta Ali hapa, tumeenjoy naye.
Ikiwa kama hujafikia stage ya kule, upo hapa nusu, unatreat watu namna hii. Je, ukiwa kule itakuwaje?
Ukiwa kule mbele, yeah.
Ukija ukiangalia sasa hivi, sawa eh?
Si utapiga watu kibao hata kuna kupiga picha na wewe.
Kama labda message juu, message ambayo leo imetumwa kwenye Instagram, sawa eh?
Yeah.
Amesema kwamba kuhusu BASATA kwamba yeye inabidi amfikirie mara mbili mbili kwa sababu yeye analipa kodi kubwa na nini, umeelewa? Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe watu hawana haki ya kukurekebisha ikiwa upo nje ya maadili ya Watanzania.
Yeah, kwani wewe nani Mungu? Yeah.
Lakini ile BASATA alipofungia wimbo wake.
Ili BASATA kufungia wimbo wake.
Nafikiri BASATA ameenda ovyo. I don't know man.
No, na hiyo nyimbo, I'm sorry. Mimi sitaki kumsikia mwanangu anaimba nyege nyege. Are you crazy?
Yeah, mi wenyewe,
Nyege nyege.
Nitampiga kibao.
yeah.
Sabani ni maadili.
Lakini mbona mimi zamani nilikuwa ni oh
No, hata huyo
No, no.
no, jamaa mbona mimi nilikuwa ni
That's too much.
Hapo bwana uwezi.
bwana mimi mbona nilikuwa niko nasikiliza jamaa ya Bata Tamu, I'm still a good kid man.
nyimbo ambayo BASATA alikuwa anasema eti imagine sasa mtoto anaenda kuimba hii nyimbo, ameenda sehemu, yani unajua kusaidia kuna hizi show za yani familia nini, alafu
Yeah, it's wrong.
Familia
mtoto anapanda eti anaenda kuimba nyege nyege.
nyege nyege.
Mi
No, man.
Yeah.
personally nikisema mi siwezi mtoto wangu aweza kupanda juu eti anaenda kuimba
Yeah.
Yeah.
nyege nyege. Hapana.
Kuna mambo mengine bana, no, you're doing too much.
Lazima tunania. Alafu
Ufikirie na wewe mwenyewe pia na watoto, you understand?
kisha unajua hapo sasa hivi alipo
Ngoja, unajua mimi nilikuwa sijaisikia hiyo nyimbo mpaka nilivyosikia, nilivyoona message kwamba nyimbo imefungiwa. Mimi nyimbo za Diamond sizisikilizaji kwa sababu najua nitazisikia tu.
Na mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Mi huyo kwambie.
Yaani kwa sababu najua nikipita sehemu kuna mtu hii jibebe yenyewe nimeisikia juzi kwenye show.
Alafu kuna
Hii nakwambia nilikuwa siijui.
Really?
Yeah, nimesikia juzi na naona anaimba na watu nikasema wow. This is amazing. Lakini katika hali ya kawaida sikuwa nilikuwa sijui hiyo nyimbo, lakini nilipoenda kuisikiliza anyway. Labda Kiswahili changu kimeanza kwa kibovu, lakini naamini ile nyimbo iko vizuri.
Yeah.
Like, yani ni ile tu bwana, labda kifupi cha Nyegezi.
no,
Ina maana mtoto wako akiimba nyimbo nyege it's okay.
no. Nyimbo ni nzuri, sio?
I don't know man, maybe
So what do you mean it's okay? You know?
No, nyimbo ni nzuri, lakini kitu kingine kilinikwaza ni pale unajua sasa hivi kuna situation ambayo sijui imetokea na Amber Rutty sijui nini.
hawezi imba mbele yangu.
Afu akaenda kutaja pale.
Alafu anaenda kusifia pale.
Sasa you can't do that.
Sasa unaposifia ile
Afu kwenye hii nani yake kwenye Instagram yake ameandika oh ni kwamba eti kwa sababu jela Central sijui nini, ni kuonyesha kwamba eti ukifanya hivi utaenda Central. Hapana. The fact that umemuingiza huyo Amber Rutty hapo. Kwanza wewe unamuumiza huyo mwenyewe.
Mwenyewe anaumia, anaenda kumuongezea.
Tayari anaumia. Afu unaenda kuweka, afu wewe kama msanii mkubwa unaenda kuongezea hapo. Like it's not fair. Unamuumiza eti pia naye ana, she has a heart.
Na hata kama serikali ilikuwa inafikiria kumsamehe kidogo, kumpunguzia adhabu Amber Rutty, sasa ukiimba na ile wanasema kumbe hao wanachukua kama mfano huyu, sasa sisi tuimpunguzie na ile adhabu
Yeah. Yeah. Yaani unaijazia. Yeah.
Kumuumiza ya.
yake.
Yaani hata kama najua kwenye post yake alisema alikuwa na
Umeona bwana?
Ana lengo la kuelimisha.
alikuwa anaweka kwenye positive, on a positive side, lakini ukikaa vizuri ukicheck yani jinsi alivyoweka kwenye yani jinsi tu the fact that ameitaja hiyo, amesema tu jina lake Amber Rutty, jela Central nini, hapo tayari imeshavuruga.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka niende jamani.
Hapo umemuumiza mtu.
Muda wangu jamani mimi umenitupa, nataka niwaache. Una lolote la kutuuliza la mwisho?
No, siku nyingine tuletea watu wanaringaringa. Si tuna support wa Afrika, lakini mambo kama haya hatuwezi. Kwa sababu sisi tunalipa pesa zetu bwana.
Nani vipi? Ya, sawa.
You understand?
Oya Wasafi, kuweni wasafi kweli bwana eh? Kwa sababu watu wanawapenda nini, alafu mnakuja hapa
Yeah.
Yeah.
mnawaangusha na kwa si poa yani.
Si poa.
Unaona?
Mnatutia huruma bwana. Si manake tunakaa hapa tunaambia kila mtu wazungu, hey, kuna mtu kutoka Tanzania njoo, like tunawalika watu walikuwa hata wajui.
And exactly. Evil.
Alafu anakuja anasema mtu wenyewe hata kusalimia kusalimia. Alafu me I feel stupid alafu.
Msalimia ya yuko Mjamaika mmoja tulikuwa tunaongea naye hapa dakika kama kadhaa zilizopita. Anasema alivyomuona alikuwa anajua yes, huyu jamaa watu wengi wamempenda namna hiyo, kwa sababu alivyoingia watu walimshangilia,
Yeah.
Yeah.
Ehe, unaona?
lakini walikuwa wanaondoka watu wanamzomea. Si kitu kizuri.
Wanamzomea.
Yani ndio ukitaka kujua, I don't know kwenye video zako kwa nini hujaipata ile watu wanavyomshangilia wakati anaingia. Umepiga sana watu kelele hapa. Sasa mimi nimeingia naye, nilivyoona pose zimezidi mimi nikabidi nitoke kidogo.
Yeah. Sijui nilikuwa niko wapi. Yeah, lakini nakumbuka nimeona video ya mtu fulani, yeah.
Oh, watu walishangilia sana kumuona Diamond, unaona eh?
Kwa sababu anampenda, that's the thing.
Watu wanampenda, lakini walivyoondoka wakajisikia vibaya. Man, huyu ndo mtu kwa tunamshangilia wakati
Sasa
Yeah, sasa umelipa
anaingia.
mtu
hela nyingi zote za timu
Yeah, alafu umelipa
Alafu
alafu
unanifanyia hivi.
anakuingia.
kama hujaondoka ndugu yangu. Dharau alizoonyesha mimi sikuipenda. Watu wanaendelea kumpiga picha, kapanda juu ya kochi, amegeuka upande wa pili, hapa mgongo, alafu anatuma message, ana text. Sasa come on man.
Dharau bwana, no.
Come on man.
bwana yeah, anyway, Diamond
Listen, just in
Yeah,
vipi?
general, Shebi, mtu yote utakayeleta hapa, yani hiyo ni Diamond, umeshamleta Alikiba, Diamond amefika.
come on.
Mtu yote mwingine utakayemleta, yani whoever is gonna come here, utakuwa mtu poa, yani utakuwa humble.
Yeah, kwa sababu sisi tunakupendeni.
Yani hata kama umefika kiwango fulani in your life, haimaanishi utakuwa yani zile
Hatuko tofauti.
tuko binadamu binadamu. Wewe ni kwamba tu umefika stage fulani na si wengine tuko stage fulani, lakini bado tu, lakini maisha ni yale yale.
Bado, yeah, hatujafika hapo.
Yaani kwa sababu watu wengi nilikuwa nikiwasikiliza hapo wanasema tunakutana na waziri mkuu wa Canada wanapiga naye picha.
Exactly.
Yeah.
Unaona, yani normal tu. Watu wanakutana na Obama wanapiga nao picha.
Yeah. Mimi namjua mayor wa hapa, what's his name? Doug Ford sijui nani. Na chill naye kama hivi, kama mtu wa kawaida tu.
Wanapiga naye picha.
Na yeye ndo governor mkubwa yani.
Na rais wa nani? Rais wa Iran wa zamani yule Najad.
Yeah.
Nasikia siku hizi anapanda basi tu anaenda kufundisha university yani.
Naye.
How humble he is yani. Mtu alikuwa rais kamsumbua sana Bush yule.
Wow.
Lakini sasa hizi anakula zake basi tu,
Anakula basi.
Yeah.
anakwenda zake anafundisha university, anarudi
Yeah.
Yeah.
nyumbani. Unaona yani kwamba ni yuko vizuri.
Ndio inavyotakiwa, lakini na ukiwa the more humble watu ndio wanakupendea hivyo.
Wanazidi kupenda yani.
Lakini nafikiri ndio kinachomsaidia Ali. Ali anaweza akapendwa bila kutoa nyimbo.
Of course.
Wanampenda bure, yani wanampenda bure yani
Wanampenda bure yani. Kwa sababu
Yeah.
fans wake yani.
wanaonaje? Yani substitute ya huyu bado hatujapata.
Yeah.
Walikuwa wanatarajia labda Diamond angekuwa kama huyu.
Ehe. Kwa sababu kuna fans wake wanasema bwana kaka bwana fanya utoe nyimbo bwana, fanya utoe nyimbo, akaambia karibuni nakuja.
Unaona?
Basi anasema ah bwana umetupa moyo, bwana umetupa moyo. Lakini watu
Wewe unamshangilia na
wanaendelea kumshangilia. Bwana wasanii wa nyumbani, bwana watu wanaoishi diaspora bwana wanawapenda sana, na
Wanawazimia yani.
mojawapo ya kuconnect na nyumbani, maana kuna watu wengine wanapiga nyundo 7, nyundo 10 mwanangu hajafika nyumbani, au sio bwana eh?
Exactly.
Kuna
Sasa ile connection ile baina wao na wasanii na kusikiza nyimbo zao ndio inawapa faraja, sio?
Ndio sikiza nyimbo za nyumbani, yeah.
Umeona? Sasa wasanii wote mliokuwa nyumbani kaeni tayari yani akina Gigi Mane wana kiki ni kiki, au sio bwana eh?
Kama kina Gigi Mane. Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego, umeona bwana?
Bwana, hebu tuwe serious kidogo ndio
Professor J, unaona?
No, Vanessa Mdee, Vanessa Mdee, Vanessa Mdee atakiwa afike.
Professor Jize.
Vanessa Mdee.
Unajua nini? Kwenye African All Star anakuja.
Sasa Vanessa Mdee hawezi kuja bila Jux.
Hata of course, watu wawili kwa yani nimemsahau Jux tena.
Oh yeah. That's true.
Vanessa Mdee.
Umeona bwana eh?
Ya bwana, wasanii wote wa nyumbani East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo.
Yeah.
Karibuni.
Ya nchi zozote zinazospeak Kiswahili, yani zinazoongea Kiswahili, Mozambiki of course.
Yeah man.
Kuna jamaa anaitwa MC Roger pale, namfahamu vizuri.
Ndio maana umeitaja unapajua.
Nimepari sana.
Wote mkaa. Oh yeah?
Nimepari sana Mozambiki.
Oh.
Kuna kijana mwingine tena hivi yuko amesign under Vanessa Mdee, anaitwa Brian Simba. Anachana kweli hata kama na watu najua watu wengi around my age wanamfagilia sana.
Okay.
Brian
Pia
Oh yeah.
Simba.
naye Brian Simba anaitwa anaenda kwa stage jina jamaa fulani.
Oh. Okay.
Jamaa fulani.
Anaitwa jamaa fulani. Mleteni pia.
Tutamtizama jamaa fulani.
Mi nafikiri nimeliona hilo jina.
All right.
Unajua mi sifuatilii sana muziki, nafuatilia wanamuziki
Yeah.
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 na maisha yao. Yaani
Jamaa fulani mleteni.
Mi bila kusahau mwanangu nampa shout out sana nani Otile Brown, man.
jamaa fulani.
Man, your songs are amazing, man. Come on.
Yeah, nimeongea naye asubuhi hii ya Mungu.
Otile Brown, yeah. It is what it is, man.
Nimeongea naye asubuhi, anakuja.
It is what it is.
Na tuta have fun, tutakuwa tunajitahidi tunawaleta wasanii tofauti tofauti, unaona.
Yeah. Yeah.
Mimi kusema kweli, mimi mwenyewe na enjoy kuona wasanii wa nyumbani wanapata hela
Napata
Si wenyewe
kwa sababu
hela.
tunaona raha kuwaona kutoka
na sasa hizi
Yeah, kuona kwa sababu si hatuko nyumbani, si hatuko
nyumbani.
tumepata access
nyumbani.
Tuko mbali,
Yeah.
ya kwamba
yeah. So
Waona?
unaweza ukamwalika msanii akaja, tukaweka hall la watu 500, 1000, wakaingia wakamshangilia,
Yeah.
yeah.
naye anapata riziki, kama ana watoto
Yeah.
Exactly.
anawasomesha. Unajua tunakuwa team.
Team, yeah.
Yeah.
Unaona bwana, kumchangia mtu msanii wa nyumbani tofauti na kumchangia Jay-Z ama Beyonce.
Beyonce.
Yeah.
Unamchangia mtu ambaye unamjua. So mkija hapa jamaa, msiwadharau hawa watu, kwa sababu hawa watu hawa wana love la kweli yani.
Yeah, sababu sisi tunakupendeni, si watu wa nyumbani. Yeah.
Natakwambia mtu akitoka nyumbani ndo anajua anapapenda nyumbani.
Mm-hmm.
Kule nyumbani tulikuwa tunavaa nguo za Marekani nini, huku ndo tunavaa nguo za Tanzania na Uganda na Kenya na Rwanda na Burundi.
Yeah, kweli, yeah.
Yeah.
Na mimi nina seti ya nguo za Kimasai hapo, usinichezee.
Mimi navaa madira kila siku, yani every day.
Umeona bwana?
Watu wanakusikiliza hadi Arusha Kijenge juu, huko ndani ya Lete Chai sasa hivi. Hebu tupe
Nani ndo Mpemba wewe?
na.
Bwana, mambo vipi?
Ah, safi.
Karibu Lete Chai.
Asante.
Bwana, wewe ulikuwa kwenye show ya Diamond au vipi?
Nilikuwepo.
Ulienda pale kwenye meet and greet?
Sehemu gani?
Sehemu ambayo walitakiwa kukutana na mashabiki zake, ulienda?
Nilikuwepo pale.
Nini kilitokea? Maanake hapa mimi napata misukosuko mengi.
To be honest, ilionekana kama vile hamna coordination.
Coordination ya nani? Msanii na watu, au waliomleta na msanii, au waliomleta na watu?
Kwanza Kwanza kitu ambacho kimenishangaza kwamba in terms of wale waliokuwepo pale ile sehemu na including security, kuna watu ambao walikuwa in charge lakini hawajui watu ambao waliorganize the whole show, kwa sababu nilipokuwepo pale nimegundua mpaka kila nyinyi meza ilibidi mjitambulishe kwamba bwana, mimi natakiwa niwepo hapa. So
Ah, wewe unazungumzia kwenye hall, si ndio? Kule ambako watu walikuwa wana perform, si ndio?
Si pale ambapo walikuwa wanatakiwa kukutana na mashabiki.
Kupiga nao picha.
Kuna sehemu kuna Quincy, hakuna matata, na kuna kule 1000 Finch ambapo kulikuwa ndo kwenye venue yenyewe.
Ah, kuna
Sasa wapi unapozungumzia wewe ndugu yangu?
Mimi nazungumzia 1000 Finch.
Oh, okay.
okay.
Yeah.
Uh-huh.
So hiyo pia, lakini kujibu swali lako
Eh.
pale kwenye meet and greet ilionekana kama vile haijulikani nani anaruhusiwa kuingia, haijulikani nani anatakiwa awepo pale.
Ngoja nikujibu swali bwana. Pale ilitakiwa waingie watu wenye VVIP tickets. Zile ticket ambazo watu wamelipia $100 kumuona Diamond.
Sawa.
Wangeweza kushake naye hands, wangeweza kupiga naye picha. Kilichotokea, mwanzo tuliuza tiketi za 300 za VIP, tukasema katika uhalisia Diamond hawezi kupiga picha na watu 300. Umenisikia ndugu yangu?
Yes.
Tukasemaje, tu create ticket za VVIP.
Mhm.
Anayetaka kupiga naye picha ata upgrade tiketi yake, atapata VVIP kwa $100.
Yeah. Mhm.
Atafanya nini? Anaweza kupiga naye picha. Yaani tulipofika pale utaratibu ukawa mbovu kidogo.
Yeah. Mm.
Yeah, nafikiri ya pale shida ilitokea pale, kulikuwa kuna shida kweli.
Kwa sababu
Ila experience ya Diamond mwenyewe ulionaje?
experience ilikuwa nzuri in terms of performance. Sababu mimi nilikuwepo show yake alokuja 4
Enjoy.
Mm.
years ago.
Yeah.
Yeah.
Ukicompare ile na hii ya juzi, hii ya juzi was way, way, way better.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Of course.
Sana by miles, kwa sababu ile nilikuwepo
Yes.
Yeah.
nakumbuka, sababu at that time ilikuwa kuna only general admission which was $50.
Yeah.
Tumeingia $50, kulikuwa kuna performance nyingine karibia 6.
Mhm.
Na hivyo nakumbuka kama sikosea hajaingia kabla ya saa 8 usiku.
Mhm.
Sasa saa 8 usiku hata kama ni Friday au Saturday pia watu wana mambo yao.
Mm.
Yeah.
Saa 8 usiku ni very late. Kwa hiyo alafu ndo kaingia akafanya perform kama nyimbo 4 5,
Yeah.
Mhm.
show ikaisha. Sasa watu wengi hata mimi niloenda nao pia kufurahishwa na ile nani.
Mm. Mhm.
Lakini this time nimegundua performance ilikuwa ndefu zaidi, nyimbo zilikuwa nyingi, everyone amefurahi.
Mhm.
In terms of performance it was excellent.
Lakini hapo ndo mimi nataka uwathibitishie watu wa nyumbani Afrika na Tanzania kwa ujumla kwamba mna mapenzi kiasi gani.
Mm. Mm.
Mara ya kwanza mmelanguliwa kwamba mtu mmelipa $50 na mtu kaimba nyimbo 5 umeondoka na bado umekwenda kwa mara ya pili.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Huo ni upendo,
Support, yeah.
unamsupport yule msanii. Ni kweli unamsupport au ni kweli ulikuwa unataka tu kusikiliza nyimbo zake au ni kitu gani kilikupeleka pale?
Ni kweli namsupport, mimi Mtanzania, mimi mzalendo, na pia on top of that this time mwanzo kwa sijui walikuwa na nani wana organize.
Aha.
Kwa hiyo this time ninajua watu walikuwa wana organize, kwa nikasema siwezi pia in order to kuonyesha support siwezi kuwa let down.
Yeah.
Asante sana ndugu yangu. Kweli support yenu tumeiona.
Kwa hiyo kuanzia organizers, kuanzia msanii mwenyewe, kwa sababu hii pia kama anakuja every, so kama atakuwa anakuja every 4 years, lakini kama anakuja every 4 years it's an opportunity kumuona.
Mhm.
Yeah.
So kwa hiyo I took that opportunity kumuona, na mimi kama namsupport mimi shabiki wake wa.
Okay.
Kwa hiyo nimeona bora niende kumuona hata kama nilikuwa let down.
Mm.
Lakini sasa hivi najua kabisa with this performance next time akija sikosi.
Mhm. Yeah.
Kesho anakuja tena nakutania ndugu yangu.
Bwana sisi bwana, ikiwa kama wadau wa Lete Chai tutajitahidi, maana tunajitahidi kuchukua feedback kutoka huku na kule.
Ila
Na tunashukuru kwamba ume acknowledge kwamba nani ya kwanza ilikuwa haikuwa safi, na hii tumefanya ndugu zako Walete Chai na imeleta hamasa kubwa sana kwa watu wote, japokuwa kulikuwa kuna vitu vidogo vidogo vya sintofahamu,
da
Yeah.
tutajitahidi kuvirekebisha ili kusudi hata kama kipindi kijacho atapokuja, siwezi nikakwambia atakuja mwakani au mwaka ujao, yaani itategemea na jinsi inavyokwenda nani mzunguko wenyewe. Kwa hiyo kwa wasanii wengine ambao watakuja, Itakuwa ni vizuri zaidi kusikiliza kufuata nani wale nini nani, wakati sisi wenyewe tunapata kuna supporters wetu ambao wanatusupport hapo nyuma yetu, au sio bwana Lete Chai?
Ambao ndo nyie mnanunua tiketi,
Ambao ndio nyie hapo mmenunua tiketi, japokuwa ni tiketi ilikuwa $80, watu VIP wamenunua wamelipa. Kwa hiyo watu wataka kujua kwamba $80 tuliolipa imekuwaje tukupata ku shake hands, imekuwaje hatuweza kupiga picha, umeona eh?
hujapata kupiga picha. Yeah.
Na mimi nilikuwepo pale nje na wenzangu ambao wamelipa, walikuwa wanamsubiri, mwisho wakaona hapa nothing is going on, kwa kuna haja kusubiri.
Yeah, utaratibu ulikuwa mbovu, tunakiri kosa.
Kwa hiyo wakaamua kuondoka.
Tunakiri kosa, utaratibu ulikuwa mbovu, lakini nitakwambia tu ukweli.
Utaratibu kwa mbovu eh.
Tunajutia ile kutokea na tumejifunza kitu.
Yeah.
Tumejifunza tatizo lilokuwepo baa. Unajua baa watu walikuwa wana line up muda mrefu sana kupata vinywaji.
Yeah.
Yes, hiyo pia ilikuwa tatizo.
Tumeliona na hilo kusema kweli muda mwingine utakaofuata tutalifanyia kazi.
No.
Na pia VIP, pia watu wa VIP lazima wapate special treatment.
Sasa
Yeah.
Isiwe tu VIP na mtu wa kawaida, uwe kama watu wote wamelipa watu wa kawaida, no, lazima hiyo is unacceptable. Kwa hiyo
Na utaratibu mwingine ambao tunategemea kuufanya kwenye venue yote ambayo tutaleta msanii yote, tutafanya kwa VIP, mtu akilipa hata kama akilipa dola yake 100, lakini kwamba aweze kupata hata kama waitress aje pale amhudumie, wakae chini.
yeah, watakaa chini
Unajua ni vitu ambavyo
Yeah.
Lazima kutengeneza ku
uagize vinywaji.
yeah.
differentiate, kwa sababu pale kwa hujui, sawa kuna wristbands, lakini hujui huyu kama amelipa nani bei kadhaa, huyu amelipa regular. At the end of the day kila mmoja kachanganya.
Sasa ndio hivyo sasa inakuja pale kwenye
Hata pia kwenye muda kwenda kupiga picha naye watu wanaoruhusiwa kuingia inakuwa ni watu wengi, inakuwa ngumu pia kucheki mkono kwamba bwana huyu anayo au hana, rangi ndio sio au ndio. Kwa pale kwa kidogo kuna confusions na watu walikuwa wengi nje, lakini cha muhimu I think pia ni kwamba other than that, hivi vitu hivi vilivyotokea after ni vitu ambavyo I believe vinaweza kurekebishika, lakini the most important ambayo kimerekebishwa nilikuwa the performance, na hiyo ndo pongezi kubwa sana, sababu performance ilikuwa very good.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hicho ndo ilikuwa cha muhimu, sababu watu wameenda pale muhimu wamuone na perform,
Na tulifanya juhudi za kutosha na
na hicho ameperform vizuri, ameperform for a very long time, amepiga nyimbo ambazo mpaka mwishoni akachukua request.
Yes.
Sasa nyimbo ilikuwa feature akapiga.
yeah.
Kwa hiyo that was also good. Hiyo kuwepo haikuwepo last time.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vikirekebishwa, still next time akija watu watakuja kwa sababu ya performance kwanza,
Sawa sawa. Haya, asante sana ndugu yangu bwana.
and then this experience baadaye.
Tumekushukuru sana. Tumekushukuru sana bwana. Usisahau kusubscribe Lete Chai na nini bwana? Rules Life.
Noise life.
Yeah. Tuko pamoja, tunashukuru bwana, endelea kutusupport au vipi bwana, ili tuendelee kuleta wasanii wengi na wengine.
Sawa sawa, hamna shida. Asante.
Haya, shukrani sana bwana. Uwe na usiku mwema.
Okay, sawa, asante.
Oh. Okay, huyo alikuwa ni mmoja wa washabiki wa Lete Chai au washabiki wa wasanii wa nyumbani, na tumemsikia akizungumza. Ni kweli kwamba komenti zake alizosema amelenga ukweli kabisa kwamba ule
Kweli ya.
coordination.
coordination ilikuwa sio nzuri, na ndio tunajifunza ndugu yangu, au sivyo bwana?
Yeah.
Mwanzo mgumu, mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu siku zote, lakini kwamba tunawaahidi ndugu zetu kwamba tutawapa kitu the best of the best siku zote inakuja.
Siku nyingine tutajifunga. Oh bwana, mtakutana naye mpia, tusemi hivyo.
Yeah.
Ikitokea bonus.
Ikitokea bonus sisi.
Basi kama kwa Alikiba hatujapata lawama bwana. Ila watu wamekutana naye ilikuwa bonus.
Hatupata lawama sababu hatukusema kwamba mtakutana naye au vipi, yani
Na ikatokea
Saa hizi bwana imekuwa shida kidogo.
imekuwa shida kidogo.
Au kwa Sauti Sol hatukusema.
Wanasema kwamba ahadi ni deni, kulu ahadi deni bwana, eh?
Bana we.
Ukiwa na ahadi, ukiweka ahadi siku zote deni.
Wapemba wa jamaa tutajitahidi bwana na ndugu
tule watu poa.
Tushakoma, pesa zetu zimeenda na tumelia.
yangu hapo.
Yeah, bila kusahau jamani, msubscribe Lete Chai, sio
Baada ya furaha, yeah.
Na of course Nur's Life.
bwana eh? No.
Noor's Life, subscribe to my channel.
Yeah.
Of course Lete Chai.
Yeah.
Drop your comments, drop your likes.
Yeah.
Yeah.
Lete Chai tuko hapa.
Tuambie nyi wenyewe mnafikiria vipi, kwa sababu kuna haters fulani hivyo wanasema, oh, sijui mmetumwa na Alikiba. No, hatujatumwa na mtu yoyote, sisi tunasema the truth. That's it.
Yeah, man.
Mimi nimemiss and that's why like
Na mtu kuchill naye na ndio jinsi tumeendelea kumjua na ni mtu poa, sio?
Yeah. Yeah.
Sio kama tunataka kumcompare na Diamond, lakini ndio hivyo ni maisha, sio?
yeah.
Wanakuja na kotunako au vipi? Arachuga stand up au ndugu yangu. Tutaleta na kotunako hapa.
Watu na no, Dogo Janja aje.
Kwaherini.
Dogo Janja au vipi?
Janjaro.
Janjaro.
Ile nyimbo gani ile Bananas? You give me my banana.
Banana na picha nimepiga na Dogo Janja mdogo sana ananisindikiza airport.
I don't know anything what's going on.
Ah.
Takuonyesha tukitoka hapo.
Okay bwana, eh?
Eh?
Usiku mwema.
Habari nzuri utapata, oh, utapata, ila tu cha kwanza. Michezo utapata, oh, utapata, ila tu cha kwanza. Siasa utapata, oh, utapata, ila tu cha kwanza.